Baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans kumalizika magoli matatu, anasema ukitaka kufahamu magoli matatu ni mengi, yageuze kuwa chapati kisha kunywa na supu. Hakuna watu wenye furaha leo kama mashabiki wa Yanga, kweli si kweli?
Hatari sana, tuna furaha kama zote jamani. Goli la tatu sijaliona vizuri, naomba lirudiwe, lirudiwe jamani, sijaliona.
Tuongelee mchezo wa leo. Yanga wakupata ushindi mwishoni kiasi hichi?
Hapana, tumepoteza nafasi nyingi, japo kupoteza ndo mpira, ila tumefurahi pia kupata ushindi. Ila kupoteza ni sehemu ya mchezo, kwa sababu kwenye mpira kuna kushinda, kushindwa na kudraw.
Naomba nikuongezo. Wanasema Fiston tumepigwa.
Mwanangu, mkataba uishe.
Tumepigwa kweli. Tumepigwa.
Mkataba uishe.
Wanani?
Mkataba wake yule uishe tu, bichi nini ziende.
Anyoe hata nywele zile.
Nani? Huyo Fiston.
Anyoe hata zile nywele, maana inawezekana nywele ndo zinamtia gundu.
Anyoe labda kigundu kitatoka.
Haiwezekani mtu anafanya kazi ya kubadilisha nywele alafu hamna anachokifanya uwanjani, anacheza tu mara karukia huku mara karuka na dansi. Sasa penalti ile ilikuwa kukosa.
Nyinyi sasa mnaamuaje kama mashabiki wa Yanga?
Tuamuaje aondoke?
Tutafanyaje? Hatuna cha kuamua. Yani amalize mkataba aende.
Aende alikotoka.
Yeah.
Hatuna nakuja kwako, tumalizie kwanza. Nyota wa mchezo siku ya leo kwako ni nani?
Kwa kweli Yacouba Waziri, japo ameingia kipindi cha mwisho. Yeah.
Kocha huyu anasema kocha huyu ameanza vizuri, sasa hivi Yanga anacheza mpira wa chini. Una lipi la kumwambia kocha?
Wanacheza mpira vizuri. Yeah. Kocha awaongeze juhudi na waongeze ujuzi zaidi.
Yaani
Wawe low, afu wawe low key, yani wasionyeshe mbwembwe sana, habari ije uwanjani.
Kwa mpira huu sasa, kwa mpira huu ambao mmecheza, tarehe 3 tunakuja.
Tarehe 3 tunakuja tukutane uwanjani. Ya maneno mengi hatunaga.
na cha msingi kocha waongezee madarasa.
Yanga wape salamu.
Kwa majina
Kwa majina naitwa Amina.
Amina.
Yeah.
Nikushukuru Amina.
Karibu sana.
Mzee wangu ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi.
Tulikuwa tunamuongelea Fiston.
Fiston tumepigwa sawa, hiyo haifichiki. Ila ni kitu kimoja, sisi hatuna mamlaka ya kusema abaki na hatuna mamlaka ya kusema aondoke. Kutokana sisi mshahara tumlipi sisi. Ila lakini kwa pale aache maji tia maji bwana. Ila yale mamlaka makubwa kwa sababu aondoke, haiko hivyo. Hatujamwajiri sisi. Sisi ni mashabiki tunahitaji furaha. Ila kwa pale aliko mbele akikaa hatupi furaha, ndio maana sisi tunakuwa hatuna imani naye sana. Lakini mchezaji mzuri, katika wachezaji naye mchezaji vile vile.
Tumuongelee huyu Fiston Abdulrazak. Mechi ngapi hajacheza lakini mechi ngapi pia hajafunga. Kiwango chake nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnaridhishwa nacho?
Kufunga ni moja ya mchezo. Ila husika yuko uwanjani au yuko uwanjani. Inawezekana asifunge lakini katoa nafasi ya kuzuia au nafasi ya goli japokuwa hajafunga. Hiyo kufungwa ni mchezo mwingine, ila ajitahidi, anaweza akabadilika.
Wanasema METACHA na Faruk SHIKHALO sawa sawa Abdalla kumuita Dula. Unakubaliana nalo hili?
Ni tofauti. Tofauti.
Bora nani hapo?
Yule pale hakuna binadamu ambaye anakosa kuwa na mapungufu au anakosa kosea. Yule juzi kakosea. Ushanielewa? Yule juzi amekosea. Lakini huyu mshambuliaji hatumuelewi kidogo. Yaani hatumuelewi tu kidogo.
Nani?
Kristo hatumuelewi kidogo.
Amuelewe Fiston.
Kidogo.
Nikushukuru mzee wangu.
Haya bwana.
Baba ulikuwa unasemaje? Kwanza nikupe pole nikupe hongera.
Nipe pole kwanza.
Pole mmeshinda.
Kwa majina naitwa Hussein almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga penda kuniita Mboto.
Ndio.
Nashukuru mechi salama. Hakuna mchezaji yoyote pande zote mbili aliyeumia, mechi salama, nashukuru Mungu. Ila nawaambia Mwadui warudishe hela za Azam. Kazi walotumwa hawajaitimiza. Warudishe hela za watu. Kazi walotumwa.
Mbona kama mimi sikuelewi?
Mwadui popote mlipo rudisheni hela ya Azam, kazi mlotumwa.
Azam gani hao?
Azam FC ya Chamazi, warudishe hela zao.
Azam nyingi
Kazi walotumwa, kazi mlotumwa. Kazi mlotumwa. Kazi mlotumwa. Imefeli.
Njoo tuongee pia. Wewe unasemaje?
Mimi nasema kitu kimoja. Leo kama unajua sifa mkate, sifa mkate, sifa mbili. Mkate unapokula unakuwa ni mkavu, lakini ukiweka na chai unakuwa laini. Kwa maana yake Mwadui alijitahidi wewe kipindi cha kwanza, lakini dakika za mwishoni kama kawaida wamekufa. Lakini nataka tuambie tukutane Tabora.
Tabora kufanya nini tena?
Tukutane Tabora. Hao Simba sio wanakimbia kimbia. Tukutane Tabora, tukutane Kigoma. Kwa kikosi hiki wanakula goli 10.
Tarehe 3 mnakuja.
Huyu mimi nakwambia kweli, huyu kocha anawezekana kama mchawi. Kwa mpira ambao anapiga Yanga sasa hivi, huyu kocha huyu anaweza kama mchawi. Wewe mpira umeona?
Pasi 10,000. Hii ndio Yanga 2015 ya Manji.
Lakini ushindi tunapata mwishoni kwa mbinde.
Yaani umesikia? Ushindi ni kawaida, ni muda tu. Hata mechi ya mwisho kwa 3-2. Ushindi ni muda. Tunaangalia zile pasi. Pasi 10,000. Pasi 10,000.
Baba, watoto la kumjibu huyo.
Yani siku zote mshabiki ana haki ya kuongea kama hivyo kwa sababu timu imeshinda. Ana haki ya kuongea kama hivyo, na nashukuru Mungu kwa tulichokipata. Maana toka Yanga ianzishwe ndo kwanza leo mimi yamenitoka machozi. Maana tulikuwa tufungwa na mtu ambaye aloshuka daraja inakuwa so fair. Sababu wale washashuka daraja muda mrefu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepiga KO. Yaani ile kama juzi mdogo wangu Hassan Mwakinyo alipompiga mtu KO. Nashukuru Mungu kwa tulichokipata. Tuangalie mechi za mbele. Ijumaa tunacheza Tabora na nani Biashara. Mashabiki wa Tabora wa Yanga Afrika, sisi kama mashabiki wa Dar tunakuja kwa wingi Tabora huko, mtupokee. Tunakuja kwa ajili ya biashara Tabora.
Nikushukuru Mboto.
Simba nawaambia mechi tarehe 3 haipo, si hatuijui.
Yaani watuachie mai wetu.
Mechi tarehe 3 sisi hatuijui.
Azam watuachie mai wetu.
Wao, yani wao wajitahidi wampige shoga yao Azam, tukutane Kigoma.
Azam watuachie.